Uchaguzi wa 2020 na baada yake ukaitwa ni uchafuzi mkuu. Kilichotokea miaka hiyo mitano au minne iliyopita kuhusu uchaguzi, michezo ya kuharibu uchaguzi haikuanzia kwenye kwenda kwenye vituo vya kupigia kura, ilianzia kwenye uandikishaji. Michezo ya kuharibu ule uchaguzi haikuanzia kwenye michakato ya watu kwenda kwenye vituo kupiga kura. Haikuhitimishwa tu, ile ilikuwa ni uhitimishwaji wa uharibifu wa uchaguzi, lakini michezo miovu yote ilianzia kwenye uandikishwaji. Sasa wito ambao umetolewa na viongozi wote hapa, na mimi nisingependa nirudie sana, lakini natamani kuusema, ili uwe na sifa ya kupiga kura, sifa ya kikatiba inasema uwe na umri wa miaka 18 kwenda mbele, sio? Lakini ukweli ni kwamba ukiwa na miaka 18 peke yake sio una sifa za kupiga kura. Unaweza ukawa na miaka hata 30, ukawa na miaka hata 40. Ni kweli una miaka 18 kupanda juu, sio? Lakini hiyo peke yake haitoshi upige kura kama hauna kitambulisho cha kupigia nini? Kwa hiyo ili uwe na sifa ya kupiga kura, kwanza uwe na umri wa miaka 18 kwenda mbele. Lakini nimesema kuwa na miaka 18 peke yake haifanyaje? Haitoshi. Ili itoshe uende ukapige kura, ni lazima ujiandikishe, uwe na kitambulisho cha kupigia nini? Kura. Kama sisi viongozi wa Chadema, kama sisi viongozi wa chama hatukutimiza wajibu wa kwenda kujiandikisha ili tuwe na vitambulisho vya kupigia kura, kama hatukutimiza wajibu wetu kwenda kuwaambia vijana wenzetu, wanachama wenzetu, kuhakikisha kwamba hakuna hata mtu mmoja amebaki mwenye sifa ya umri aongeze sifa ya mwisho ya kuhakikisha anaenda kupiga kura, kama hatukuwashawishi, hatukuwaeleza, hatukuwaelimisha waende wakajiandikishe wapate vitambulisho vya kupigia kura, lazima tuwe tumekubali kwamba tumekata tamaa na sasa tumeamua tuwaachie walafi CCM waendelee kuharibu taifa hili. Kama tutatimiza wajibu wetu wa kwenda kujiandikisha sisi, tukaambia na marafiki zetu wakajiandikishe, wa nyumbani mwetu na familia zetu na marafiki zetu na jamii yetu kwa ujumla wake, tukitimiza wajibu huo, narudia tena, tukitimiza wajibu huo, tutakuwa tumelisaidia taifa letu, tutakuwa tumeisaidia jamii yetu. Na kama tutakuwa tumelisaidia taifa letu, Waheshimiwa viongozi, naomba tusimame tena kwa mara ya mwisho. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, huku mbele. Ujumbe wangu hapa naomba nihitimishe hivi. Ujumbe wangu kuhusu kujiandikisha au kwa ajili ya daftari la kudumu la wapiga kura ni kuhakikisha kwamba kila mtu aliyetimiza umri wa miaka 18 ahakikishe anaongeza sifa ya msingi ya kuwa mpiga kura ambayo ni kujiandikisha. Na watu wakishajiandikisha lazima twende tukawasaidie huko mtaani. Wengi wanadhani kujiandikisha peke yake, wanajiandikisha ili tu awe na kitambulisho cha kupigia kura. Kujiandikisha kwa ajili ya kuwa na kitambulisho cha kupiga kura peke yake haitoshi. Kama watu watajiandikisha wakapata vitambulisho vya kupigia kura, tukawaacha wakiwa wamekata tamaa na serikali ya CCM, wakashindwa kuinuka na kwenda kupiga kura, haitasaidia kuleta mageuzi kwenye taifa. Lazima tuwaambie wakajiandikishe, ndio. Lazima tuwaambie wapate vitambulisho vya kupigia kura, ndio. Lazima tuwaambie wajibu wa kuitoa serikali ya CCM madarakani hauishii kujiandikisha na kwenda kuwa na kitambulisho cha kupiga kura. Wajibu huo ni kuhakikisha pia kwenda kupiga kura wakati wa kupiga kura utakapokuwa umefika. Na nyie ni mashahidi, na nyie mnafahamu wanawake walioko huko nje wamechoka na mateso ya CCM. Na nyie ni mashahidi, wazee ambao kwa rasilimali za taifa hili bila kujali walishawahi kuwa waajiriwa au sio waajiriwa, ingefaa wao wanatunzwa na serikali, lakini wamechoka na mateso huko mtaani. Vijana walioko huko nje, hata sisi tulioko hapa ndani tumechoka na mateso tunayoteswa na CCM.
Kwa hiyo ni swala la kwenda kuwatia moyo. Wamekatishwa tamaa kwa sababu mbalimbali. Sisi tunapaswa kuwa tumaini na tunapaswa kuwapa matumaini kwamba saa ya ukombozi imefika na saa ya ukombozi ni sasa. Kipengele hicho mimi naomba niishie hapo. Jambo muhimu sana ambalo hili ndio limekuwa la lazima nije. Tunafahamu sote kwamba hivi karibuni, siku za hivi karibuni, tumekuwa kwenye mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama ambao ulianzia ngazi za misingi na hivi karibuni siku mbili tatu nyuma tumekamilisha uchaguzi ngazi ya kanda. Na kwa sababu hiyo naomba nitumie fursa hii kutoa pongezi kwa wote walioingia kwenye michakato ya uchaguzi kuanzia ngazi za misingi mpaka ngazi ya kanda. Na kwa maana hiyo naomba nitumie fursa hii kama uwakilishi kwa wale walioingia kwenye mchakato wa uchaguzi kuanzia ngazi za misingi mpaka kanda. Kipekee nitumie ngazi ya kanda kutoa pongezi. Naomba nitoe pongezi kwa kupitia mtu mmoja akiwakilisha wote walioingia kwenye mchakato wa uchaguzi na ambao kura zilitosha na hatimaye wakakabidhiwa majukumu ya utumishi wa ndani ya chama. Naomba nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi kwa kuaminiwa na wanachama wa Chadema kanda ya Nyasa, majimbo 31, mikoa mitano, kuaminiwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Na kwa maneno yake mwenyewe mara baada ya uchaguzi kukamilika alisema chama kimeshinda, na hivyo hata mimi najielekeza kuamini hivyo kwamba chama kimeshinda. Kilichobaki ni kuelekea kujenga chama sote kwa pamoja bila kujali zile tofauti zilizokuwepo wakati wa mchakato wa kuwapata viongozi waliopatikana, ambao mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa ni Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi. Ninafahamu kwamba mchakato huenda umetuacha na majeraha, na kwa vyovyote vile utakuwa umetuacha na majeraha. Nampenda nitumie fursa hii kuwaomba wanachama wote, majeraha ambayo tumeyapata kwenye mchakato wa uchaguzi, lazima tusisahau ulikuwa ni mchakato wa ndani ya chama, sio mchakato wa chama cha Chadema na chama kingine, ni mchakato wa ndani ya chama. Vile vile tusisahau kwamba hakukuwa na namna nyingine yoyote isipokuwa ni lazima mtu mmoja akabidhiwe majukumu kwa nafasi ya uwenyekiti, lazima angepatikana mtu mmoja, na kwa hivyo amepatikana Joseph Osmond Mbilinyi kuwa mwenyekiti wa kanda. Vyovyote ambavyo ingekuwa ni lazima angepatikana mtu mmoja atakayekabidhiwa hayo majukumu. Kwa maana hiyo, hatuna sababu ya kuendelea kukumbuka sana yale mapito tuliyopitia wakati wa michakato. Tusije tukaruhusu hayo yakaturejesha nyuma, tukasahau cause tunayoipigania, kwamba sisi mapambano yetu siku zote na wakati wote ni kupambana na walafi wa nchi hii, ni kupambana na watesi wa nchi hii, ni kupambana na mifumo dhalimu, ni kupambana na wanaosababisha umaskini kwa Watanzania ambao ni CCM na serikali yake. Sisi mapambano yetu makuu na makubwa, na ndio wito wetu mkuu, ni kuhakikisha tumeisaidia nchi hii, tumewasaidia Watanzania wapate ukombozi wa kweli, ukombozi wa pili wa kuondokana na utawala wa CCM, na badala yake tuingize chama ambacho ndicho ambacho kimeonyesha nia ya dhati ya kuwapigania Watanzania, kulinda rasilimali za nchi. Na kwa maana hiyo nitumie fursa hii kuwaomba, kama itakuwa ngumu sana kusahau, basi tusameheane na turuhusu sasa kazi ya ujenzi wa chama, kazi ya kujiandaa na yaliyo mbele yetu iweze kuendelea bila kuhitilafiana. Na ni matumaini yangu tutafanya hivyo. Ni matumaini yangu kwamba hatutaruhusu turudi nyuma. Ni matumaini yangu kwamba sasa mwelekeo ni mmoja, na ni mapambano kati ya sisi Chadema kupambana na CCM na sio mapambano dhidi ya Chadema kwa Chadema. Hayo ndiyo matarajio yangu na ninaamini tutakwenda hivyo. Lakini yatafanyikia Mbeya mwaka huu 2024. Sasa Maadhimisho haya ili yaweze kufanyika yanaambatana na wajibu, na huo wajibu ni lazima tuufanye sote kwa pamoja. Kazi ya kuwapokea vijana kutoka nchi nzima, mikoa yote 31 ya nchi hii, na sio wanakuja vijana wawili au watatu, ni nchi nzima, kila mkoa kwa kadiri utakavyojiandaa. Kuna mikoa nawasiliana nao sasa hivi wameshajaza kosta tatu, na ni mabasi sio kosta. Yaani kuna mkoa mmoja nilikuwa naongea nao wameshaandaa hela ambayo imetosha kutengeneza basi moja. Basi moja ina watu zaidi ya 50, sio? Huo ni mkoa ambao uko mbali kweli kweli. Kuna mikoa mingine ndio wanaenda kuambia sisi tukifika tutaleta mabasi matatu mangapi? Na watatuambia bwana wetu tuandalie, sisi tukifika muhimu tulale, tule, basi. Sasa wajibu wa kuhakikisha tumewapokea huo ni wajibu wetu sote. Katika hatua ya sasa, kuhusu maandalizi tutawapokeaje? Kuhusu maandalizi watalalaje? Kuhusu maandalizi watakulaje? Hilo naomba tusianze kulifikiria hapa ninapozungumza. Tutaanza kulifikiria kupitia vikao maalum vitakavyokuwa vinaendeshwa kwa ngazi husika. Kama nyie watu wa Mbeya vijijini, kupitia viongozi wetu wa wilaya ya Mbeya, lakini pia mahususi kupitia viongozi wetu wa jimbo, mtaanza kutafakari, kushauriana na kupitisha maazimio kwamba tutafanyaje, tutafanyaje, tutafanyaje. Lakini katika hatua sasa nimeona nililete kwenu na mfahamu kwamba maadhimisho ya siku ya vijana duniani, na kwa kadiri tutakavyokuwa tunatimiza wajibu wa maandalizi, kwa sababu naweza nikawa nimewatangazia hapa halafu tusifanye maandalizi, na tusipofanya maandalizi sio dhambi wakabadilisha hayo maadhimisho kupelekwa sehemu nyingine. Si mnanielewa vizuri? Na maandalizi ambayo yanapaswa kuendelea kufanyika ni maandalizi ya vikao. Kama kutakuwa hakuna vikao vinavyofanyika vinavyoonyesha maandalizi yanafanyika, baraza la vijana wanaweza wakaomba kwamba hapana, Mbeya tunaona hawako tayari kuwapokea vijana wa nchi nzima, tunaomba tupeleke mkoa mwingine. Mimi Chonya siko tayari kuona maadhimisho haya yanatolewa Mbeya na kupelekwa mkoa mwingine kwa sababu eti hakuna maandalizi. Mimi siko tayari. Sijui viongozi wenzangu kama mko tayari kwa ajili ya hilo. Imekuwa ni shauku yangu kuona kwamba maadhimisho ya siku ya vijana duniani yanafanyikia Mbeya. Na maadhimisho ya mwaka huu yatakuwa yana upekee wa hali ya juu. Na upekee wenyewe ni kwamba hatutakuwa na maadhimisho kama tunavyofanya mikoa mingine, kwamba watu wanakuja, wanaingia usiku, asubuhi, wanainuka, wanakusanywa, wanakuja wanahutubia viongozi wetu, alafu akishahutubia ndio tumemaliza, alafu watu wanaondoka. Wametumia gharama kubwa kutoka mikoani, wametumia muda mrefu. Unaona thamani ya yale maadhimisho hauioni sana, pamoja na kwamba ni kweli tunakuwa tumekutana. Sisi Mbeya tumekubaliana maadhimisho ya vijana. Kinachoweza kukutisha au kinachoweza kikaonekana kinatisha kwangu ni hiki kitu kilicho ndani mwangu ambacho kinanisukuma kufanya majukumu ya chama, ambacho kinanisukuma kuyahitaji mabadiliko. Hicho ndicho kinachoweza kunifanya nionekane hivi nilivyo. Kwa hiyo wito wangu kwenu, na huu ni wito kwa viongozi wenzangu pia wa baraza la vijana, sisi kwanza, sisi viongozi, pili sisi wanachama wa Chadema, lazima sisi wanachama wa Chadema tujione kwamba ni viongozi bila kujali una nafasi gani kwenye chama. Ni kiongozi unayeongoza jamii yako kuyaelekea mabadiliko. Na kama viongozi, sisi viongozi wa baraza la vijana na sisi wanachama wa Chadema, ni lazima tuwe tuna uwezo wa kuona mbali kuliko wanavyoona hawa wengine. Kama hatukuwa na uwezo wa kuona mbali kuliko wanavyoona hawa wanaohitaji tuwaongoze, hatufai kuwa viongozi. Sisi viongozi ni muhimu na ni wajibu wetu kuhakikisha tunaona mbali kuliko wanavyoweza kuona wengine, lakini ni muhimu sisi kama viongozi kuhakikisha tunaona vitu ambavyo havionekani kwa hawa ambao tunawaongoza, na sisi tunapaswa kuwa ndio tumaini lao. Na nyie mnafahamu vijana wenzangu na wanachama wenzangu, mnafahamu serikali imetimiza wajibu wake wa makusudi wa kuhakikisha inawavunja moyo vijana kujihusisha na siasa. Hata juzi ametokea mtu mmoja amelewa, amevimbiwa madaraka, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amejitokeza hadharani, anasema vijana wasijihusishe na siasa. Yuko kwenye madaraka, ni mwanasiasa, anaogelea maisha mazuri, wakati vijana wanateseka na maisha magumu, wanateseka namna watajikwamuaje na uchumi. Anawaambia wasijihusishe na siasa ili waendelee kula.
Peke yao ili waendelee kulinajisi taifa hili na ulafi na ufisadi wao. Sisi kama viongozi tunapaswa kuwa tumaini la vijana wengine. Sisi kama wanachama wa Chadema tunapaswa kuwa tumaini la wananchi wenzetu, kuwapa matumaini kwamba tunayaelekea mabadiliko na hayo mabadiliko ni hakika. Kama vijana mtakatishwa tamaa, kama ambavyo leo viongozi wa serikali wanafanya jitihada zote kukatisha tamaa, kwa mujibu wa sheria zetu, mapato ya halmashauri 10% huwa inapaswa wapewe vijana, wapewe mitaji, wakaanzishe biashara zao, wakaanzishe miradi yao, wajikuze kiuchumi. Serikali ilifuta bila, ilivunja sheria wazi mchana kweupe kupitia tamko la waziri mkuu alilotoa bungeni. Lengo, mnaweza msielewe vizuri, ni kuhakikisha vijana hawajikwamui kiuchumi, na vijana kutojikwamua kiuchumi ndipo wanaongezea ile hali ya kuona kwamba kujihusisha na siasa ni kupoteza muda. Wakati huo huo wanawafanya vijana wasahau kwamba siasa ndiyo inayoamua kila kitu, kila kitu kinachohusu maisha ya binadamu. Mko wazazi wangu hapa, mna watoto wenu wanakwenda shule. Shule hizi wanazokwenda watoto wenu zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria, na waziri wa elimu ndiye anayetunga kanuni mbalimbali za kuendesha hizo shule, na huyo waziri anayetunga hizo kanuni mbalimbali ni mbunge. Kwa lugha nyepesi ni mwanasiasa. Kwa lugha nyepesi, shuleni wanaposoma watoto wenu, shuleni wanakosoma watoto wetu, ni siasa ndiyo inayoamua aina ya elimu wanayoipata. Mkiona watoto wenu wanakwenda kwenye shule ambazo viongozi wa serikali hakuna hata mtoto wake mmoja anakwenda kwenye ile shule, sio tu wametengeneza mkakati wa kuandaa watoto wenu kuja kuwa manamba siku za baadaye, lakini wanaandaa utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanawatawala milele, kwa sababu wanafahamu watoto wakipata elimu nzuri iliyokaa vizuri watafunguka, na wakifunguka watakuja kudai haki yao, watadai uhuru wao. Wamewafanya watoto wetu, vijana wetu, vijana wenzetu wawe mtaani waliosahau kupigania wajibu wao kwenye taifa lao. Rasilimali za nchi zinachezewa. Huoni vijana wakiumia, huoni vijana wakichukua wajibu wao kulinda rasilimali za nchi. Kwa nini? Kwa sababu elimu wanayopewa ndio hiyo inayowafanya wawe hivyo walivyo. Elimu wanayopewa inawafanya wawaache wachache, kikundi kidogo kwenye taifa ndicho kinufaike na rasilimali za nchi hii. Nyinyi vijana na viongozi wa Chadema, nyinyi wanachama wa Chadema, mnapaswa kuwa tumaini la wananchi walioko huko nje. Mnapaswa kuwa tumaini la kuwaongoza kuyaelekea mabadiliko tunayopigania. Kamwe na kamwe msije mkakata tamaa. Nahitimisha kwa kusema kwenye engo hiyo, nimesema viongozi wenzangu wa baraza la vijana, wanachama wenzangu, wajibu wetu kwa nafasi yetu ya uongozi, kwa sababu kuwa tu mwanachadema wewe ni unaongoza jamii huko, sio? Wajibu wetu ni kuhakikisha tunaona mbali kuliko vile ambavyo wenzetu wanaona. Tunapaswa kuyaona yale mambo mazuri yaliyo mbele yetu, tukiyapata hayo mabadiliko tofauti na jinsi wanavyoona wenzetu, na huo ndio wajibu wetu kama viongozi. Wale wote ambao waliingia kwenye mchakato wa uchaguzi ngazi zote, lakini kwa sasa natumia ngazi ya kanda, ambao kura hazikutosha, na kwa kipekee kabisa napenda kumtumia aliyekuwa mgombea mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Peter Simon Msigwa, ambaye kura hazikutosha kuwa mwenyekiti. Napenda kuwapongeza kwa ukomavu wao wa kisiasa, kwa uvumilivu wao, kwa mapenzi yao kwa taasisi na kwa uongozi wao wa wakati wote walipokuwa viongozi, na sasa imefikia hatima kwamba wamepokewa majukumu na watu wengine. Kipekee kabisa ninawashukuru kwa sababu wamekuwa walimu kwetu, wamekuwa walezi kwetu, wamekuwa washauri kwetu, na kwa vyovyote vile hatutakaa tusahau mchango wao kwa chama hiki. Na mpaka tunafikia hatua hizo za kiuchaguzi, kwa rekodi, kanda ya Nyasa chini ya uongozi wao imekuwa ndiyo kanda kinara kwa mambo yote ya kichama, ikiwemo usajili wa wanachama kidigitali kwa kanda zote 10. Na kwa rekodi, bila kujali imefanyika lini, Lakini kwa rekodi ni kwamba ndiye mwenyekiti pekee aliyeweza kufanikiwa kutembelea majimbo yake yote kwenye kanda yake. Kwa namna hiyo, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kwa utumishi wake, na Mungu ambariki, na Mungu ambariki, na ambariki sana. Vijana duniani. Kwa utaratibu, vijana duniani nitakuja kueleza siku moja wakati mwingine kama tutaandaa mkutano, hiyo historia, hicho kinachoitwa maadhimisho ya siku ya vijana duniani, hiyo historia nitakuja kueleza siku fulani. Lakini kwa sasa tuelewe kwanza kwamba duniani vijana walikubaliana miaka hiyo, waliokuwa vijana wakati huo kwa sababu mbalimbali, lakini muhimu ilikuwa ni kwamba kudai na kupigania maslahi ya vijana. Walianzisha siku maalum katika mwaka kuiadhimisha kama siku maalum ya kudai maslahi ya vijana. Na hiyo siku inayoadhimishwa huwa inaadhimishwa tarehe 12 mwezi wa 8. Na sisi kama chama tumeanzisha utamaduni ambao kwenye nchi hii haukuwepo isipokuwa umeanzishwa na Chadema, kwamba sisi vijana, sio tu vijana kwenye chama chetu na wazee, sio tu wazee na akina mama, siku zinazohusu kundi hilo mahususi huwa tumezitengea utaratibu wa kuadhimisha kwa pamoja. Kama ni wazee, ni wazee wote nchi nzima wanakutana sehemu moja, wanajadiliana, wanatiana moyo, wanashauriana kuhusu mambo yanayohusu wazee. Na akina mama vile vile. Nafikiri wazee mara mwisho mmeenda Zanzibar, sio? Akina mama mara ya mwisho mmekwenda Dodoma, sio? Vijana mara ya mwisho tulikwenda Mwanza. Mara ya mwisho. Kwa vijana nchi nzima tulikwenda Mwanza. Sasa leo ninapolileta kwenu, silileti kwenu kwamba siku ya maadhimisho ya vijana duniani tutakwenda Mwanza, hapana. Silileti kwenu kwamba siku ya vijana duniani tutakwenda kusherehekea wapi? Tabora, hapana. Silileti.